الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخوتي في الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam kaletwa aje atufundishe al-ubudiyya. Al-ubudiyya, utumishi mwema ulioambatana na udhalilifu na kunyenyekea, kujidhalilisha na kunyenyekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo neno ibada asili yake ni al-ubudiyya. Al-ubudiyya ni utumwa. Yule mja atakayekuwa mtumwa mzuri mbele ya Allah azza wa jal ndiye ambaye ana thamani, kwa sababu thamani ya kila kitu imo ndani ya lengo lake. Thamani ya feni imo ndani ya kutoa kwake upepo, na thamani ya taa imo katika kutupatia mwangaza, na thamani ya kila kitu imo ndani ya lengo lake. Likitimia lengo la hicho kitu, kitu kina thamani, vinginevyo kitu hupoteza thamani yake. Basi hivyo hivyo mwanadamu lengo la kuumbwa kwake ni ibada, awe abdillah, mtumwa wa Allah aliye mzuri kabisa. Akipoteza sifatul ubudiyya, sifa ya kuwa yeye ana utumishi mzuri ulioambatana na unyenyekevu, hapo anapoteza thamani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kiungo kikubwa cha al-ubudiyya ni moyo. Ina maana ya kwamba mtu anaweza akaabudu kwa ibada ya sala kupitia ulimi wake, kutamka matamshi mbalimbali, viungo vyake kufanya kazi mbalimbali, lakini kama itakuwa moyo haumo ndani ya sala, hatafakari mtu anachokisema ndani ya sala, hatafakari anachokitenda ndani ya sala, huyu mja atakuwa amepoteza ruhu sala, ile roho ya sala, kwa sababu moyo ndio kiungo muhimu zaidi cha kufanyia hiyo al-ubudiyya. Ikiwa moyo haupo, akili haipo ndani ya ibada, hapo ibada inakuwa imepoteza lengo kubwa kabisa. Uqbatu ibn Amir, radhi za Allah zimwendee na baba yake, huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipata faida ya kujua kwamba moyo ukishiriki katika ibada, ibada ina thamani kubwa. Faida hiyo akaichukua kutoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema huyu sahaba, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khuddama anfusina, sisi tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam wenye kuhudumia nafsi zetu, tunazihudumia wenyewe nafsi zetu, tunatafuta maisha, tunafanya kazi, tunachuma. Natanawabu riaya, riayata iblina, tulikuwa tunafanya kwa shifti, kwa nauba. Annaubatu ni kufanya kwa zamu, tukifanya kwa zamu jambo la uchungaji wa ngamia zetu, mara anachunga huyu, mara anachunga huyu. Fakanat alayya riayatu libil farawahtuha bilashi, ukaja muda wangu wa kuchunga ngamia nikawa nawachunga jioni. Faidha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yakhtubu nnas, ghafla nikamkuta Mtume anawahutubia watu. Fasami'tuhu yaqul, nikamsikia anasema, ma minkum min ahad yatawaddau fayuhsinu alwudu, hakuna yoyote kati yenu atakayetawadha kati ya vizuri udhu wake. Thumma yaqumu fayarka'u rak'atayn, kisha akasimama akasali rakaa mbili. Yuqbilu alayhima biqalbihi wa wajhihi, akawa zile rakaa mbili amezielekea kwa moyo wake na uso wake. Faqad aujab, atakayefanya hivyo ameshawajibikiwa. Fadhila ya rakaa mbili baada alwudu. Muislamu huyo katia vizuri udhu wake, kasimama kasali rakaa mbili, Kazielekea kwa moyo wake na uso wake, huyu janna imemwajibikia. Sahaba anasema nikasema, bakhin bakhin ma ajwada hadhi, bakhin bakhin ni zuri lilioje hili, hii ni fadhila kubwa iliyoje hii. Ikamvuta Ukba fadhila aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mtu anawajibikiwa na janna kwa kitendo tu cha kuhudhurisha moyo ndani ya ibada. Hadithi hii amepokea Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Ni hadithi moja muhimu, inaonyesha zile fadhila za kufanya moyo nao ukawa umeshiriki katika ile ibada. Na imekuja hadithi nyingine kaipokea Imam Muslim rahmatullahi alayhi, kama ilivyokuwa hiyo amepokea Muslim hadithi ya Ukba, na nyingine Mtume anasema hakuna Muislamu tahdhuruhu salatun maktuba, itakayemhudhuria sala ya faradhi, fayuhsinu wuduaha wa khushuaha wa rukuaha, akafanya vizuri katika ule udhu wa sala na ile rukuu na unyenyekevu, illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam tu'ta kabira wa dhalika ad-dahra kullah. Hafanyi mtu ibada aina hiyo, unyenyekevu umekamilia na zile sifa zimekamilia, isipokuwa itakuwa ni kafara ya makosa yaliyopita kwa muda wa kuwa hajaendea dhambi kubwa, dhambi ndogo zitasamehewa. Wadhalika ad-dahra kullahu, na hiyo fadhila ataipata umri wake wote, umri wake. Waadumishe tu mtu kheri hiyo na kufanya hivyo kama alivyoagiza Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ujumbe huu mfupi unamaanisha kwamba kuifanya ibada kwa ufanisi na moyo ukashiriki, ambao ndio kiungo muhimu katika ibada, ibada italeta natija kubwa, wa ila fala, vinginevyo haitapatikana faida hiyo na hiyo natija. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.